Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, mchana mwema, hujambo na karibu katika awamu hii ya Matukio Mtambuko. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Moja kwa moja ni kwa Rais William Ruto amewasili Addis Ababa, Ethiopia kwa kikao cha 36 cha viongozi wa mataifa wa Jumuiya ya Afrika. Wanaendesha mkao huo ama mkutano huo unazingatia amani na usalama barani Afrika na hasa visa vinavyoendelea DRC Congo. Aidha, mabadiliko ya tabia nchi ni mojawapo ya baadhi ya mambo yatakayojadiliwa katika mkutano huo, huku viongozi hao wakitarajiwa kuweka mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika masuala mengine ni kuwa kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga anazuru kaunti ya Kisii siku moja baada ya nyumba ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuvamiwa na kikosi cha usalama. Na moja kwa moja tunaingia kaunti ya Kisii tusikize yale yanayojiri.
Vijana hai! Wamama hai! Asanteni sana vijana na kina mama na wazee. Tumerudi tena Keroka, tumerudi Nyamira. Tuliamua ati katika hizi ziara zetu tunafanya kwa kuongea na Wakenya tufike Kisii. Kwanza tumerudi kutoa shukrani kwenu, maana nyinyi mlisimama imara na sisi na mkatupiga sisi kura kwa fujo kabisa. Vile mlipiga kura hapa, mkapiga kura eneo zingine. Tulishinda kura kwa counties 36, 36 counties. Wale walishinda kura kwa counties 11 peke yake. Mimi nasema asanteni sana kwa kusimama imara. Sasa yale unajua yale yalifanyika, mambo ya shetani, lakini sisi tumebaki imara. Kwa sababu tumerudi kumwambia nyinyi ya kwamba ile ushindi wetu ambayo tulipata iliibiwa na shetani. Simuliona? Simuliona Bwana Chebukati? Simuliona Bwana Chebukati? Simuliona akitoroka akikimbia kama mwendawazimu? Lakini sisi tunataka Wakenya wasikufe moyo, Wakenya mpaka wasimame imara. Ukisimama imara, hakuna chochote ambaye anaweza kushinda nyinyi. Mko imara, mko imara. Wakati tulikuwa nafanya kampeni, kulikuwa na ahadi mingi sana. Wale jamaa hawakutarajia kwamba wangeingia katika Ikulu, kwa sababu walikuwa wanatoa ahadi hii na hapa na pale, walikuwa na nyamba nyamba ahadi. Oh, tukiweka Biblia chini, hii itafanyika ndani ya mwezi mmoja, gharama ya unga itarudi chini, bei ya mafuta itarudi chini, ati mahaslas tutainua hali yao, tutaleta Hustler Fund, tutaleta fund ya kina mama, mambo ya karo tutaangalia. Yale yote walikuwa wanatoa ahadi, ilikuwa ni yao, ile ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda.
Bila shaka taarifa hiyo tutakuwa tukisikia undani wake kwa mapana na marefu mwendo wa saa 10 saa 1 na katika taarifa zetu. Lakini tukisalia katika masuala yanayofungamana na hayo ni kuwa viongozi wa mrengo wa Azimio One Kenya wanatarajiwa kuendeleza misururu ya mikutano hapo kesho katika kaunti ya Kisumu. Mkutano wa Kisumu utaandaliwa katika uga wa Moi baada ya kamati ya andalizi kuzuru eneo hilo. Aidha, viongozi wa muungano huo wamesema kuwa viongozi walioasi muungano huo hawataruhusiwa kuhudhuria mkutano huo, ila wafuasi wao wanakaribishwa. Mwanahabari wetu Onesmus Barasa ama Baraka yupo katika kaunti ya Kisumu na anatujuza mengi kuhusiana na mipango ya mkutano huo.
Elizabeth Mtuku, nipo katika kaunti hii ya Kisumu, haswa katika uga huu wa Moi Stadium ambapo Azimio la Umoja One Kenya Alliance inatarajiwa kufanya rally yao hapa katika sehemu hii ya uwanja huu, uga huu wa Moi Stadium, na ikizingatiwa kwamba uwanja huu uko na sehemu kubwa sana. Kwa hivyo kamiti ambayo inasimamia swala zima la mkutano hapo kesho imeamua tu kufanya mkutano huu katika sehemu hii mbali na uga ambao uko ndani ya sehemu hii ili kwamba kuhakikisha kwamba zile facilities ambazo ziko pale ndani zisiweze kuharibika. Kwa hivyo katika sehemu hii kumekuwa tu na maandalizi, ukiona tu nyuma yangu maandalizi yameshika kasi, usafi unaboreshwa katika sehemu hii, na pia vile vile tumeona vitengo vya usalama vikihakikisha tu kwamba vinaweza kushika doria ifikapo hapo kesho. Na katika hotuba yao wanahabari muda mchache uliopita ni kwamba viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na naibu gavana kaunti hii Matthew Owili aliweza kusema kwamba wale rebels ambao ni wa chama kile cha ODM ama wale ambao viongozi ambao ni katika walichaguliwa katika mrengo ule wa Azimio la Umoja One Kenya hawaruhusiwi kufika katika eneo hili. Kwa hivyo ni kauli ambayo wamesisitiza kwamba hiyo kauli imesimama na hivyo hawawezi kufika katika, lakini wale wafuasi wao ambao waliwaunga mkono katika uchaguzi wa Agosti mwaka jana wanaweza kufika sehemu hii na kusikiza kinara wa Azimio Raila Odinga ana yapi ambao anaweza kuambia. Kwa hivyo tuweze kusikia kauli zao walizosema hapo awali.
The Azimio public barazas are for those who share in the dream. Now, those who have indicated that they want to support the other coalition, and they have done that in broad daylight, we really do not expect them here. Actually, even have a leaders meeting and let the people know that they are not invited for that leader. We are not pulling in the same direction with them, so we don't expect them here.
I also want to represent the voices of other MPs who are coming from Kisumu County that I represent, that we met with them yesterday and agreed that this rally needs to take place in a peaceful manner, and they will be mobilizing their individual constituencies so that we show Kenya, we show the world that the things that we are talking about, the issues that we are putting across to Kenyans are heard and heard far and beyond. And the rally is not about anything, it's about ensuring that the Kenyans get the prices of food down themselves, because if we don't do, nobody will do that for us. To ensure that the cost of living goes down. That can only happen if the Kenyans are united and united with a purpose to ensure that their voice is heard.
That we are behind our party leader and his colleagues in the cause he is agitating for. And as leaders of Kisumu County, we are just urging residents of Kisumu County to maintain peace during this time as we are facing tough economic times, being presided over by Mr. Ruto.
Sikia basi hizo ni kauli za baadhi tu ya viongozi ambao wamefika katika sehemu hii wakisisitiza kwamba wale viongozi ambao waliasi muungano ule wa Azimio One Kenya hawataruhusiwa. Kwa hivyo ni tunasubiri tu kuona jinsi mambo yatakavyojiri haswa katika mkutano wa hapo kesho. Kwa na kufikia sasa ni kwamba kinara wa Azimio anatarajiwa kufika katika kaunti ile ya Kisii na kuweza kwa kuendeleza na mikutano yake ile ya People's Barazas. Kwa hivyo ni hayo kutoka sasa kutoka kaunti ya Kisumu. Mimi ni Onesmus Baraka.
Na kwingineko ni kuwa miezi 6 tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya uongozi, Wakenya wanaendelea kusubiri serikali hiyo ya Rais William Ruto kutekeleza ahadi zake, haswa kupunguza gharama ya juu ya maisha. Mwanahabari wetu Nicholas Mbai amezungumza na wakaazi wa kaunti ya Machakos ambao wametathmini utendekazi wa Rais William Ruto. Nicholas Mbai, hujambo? Na kutoka kaunti hiyo ya Machakos, ni kipi ambacho wanasema kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza?
Naam, asante sana mwenzangu na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa.
Takriban sasa yaelekea miezi 6 tangu serikali ya William Samoei Ruto kuweza kutwaa madaraka nchini na uongozi kuanza. Wakati wa kampeni ikiwa bila shaka ahadi zilikuwepo kochokocho kwa wananchi kuhusu vile gharama ya maisha ingeshuka kwa muda wa miezi 3 ya kwanza. Lakini kufikia sasa hali ikoje na wananchi wanahisi vipi? Ni kipi cha dharura ambacho serikali ya William Samoei Ruto inapaswa iangazie ili kuweza kuokoa maisha ya mwananchi wa kawaida? Hapa katika kaunti 016, yani kaunti ya Machakos, nazungumza na wenyeji kuweza kusikia hisia zao, ni kipi hasa serikali ya William Samoei Ruto inapaswa kufanya dharura ili kuokoa maisha ya wananchi. Na kwanza kabisa naanza na kaka. Kaka, karibu. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Japeth Maundu Wangulu.
Na ongea kidogo kwa sauti.
Kwa majina naitwa Japeth Maundu Ngulu kutoka hapa Machakos.
Naam.
Mimi maoni yangu ni kwamba uchumi umekuwa juu zaidi kiasi ya kwamba mwananchi wa kiwango ya chini hawezi kujimudu.
Na unahisi serikali iweze kubadilisha nini ama iweze kushughulikia nini kwa dharura?
Serikali ishughulikie mambo ya mafuta, juu mafuta ndio imebeba kila kitu. Juu mafuta sasa ikipungua kutoka 177 irudi 100 ama 120, bei ya bidhaa itashuka chini, kama unga wa ngano, unga wa ugali na vitu zingine.
Wewe kama mwananchi wa kawaida ni mwendesha bodaboda, inakuathiri vipi unapozungumzia mafuta?
Mafuta sasa siku hizi, mafuta nilisema mafuta ya 177 ukiweka huwezi fanya 400, inabidi urudi tena ukifanya 250. Kwa hivyo mapato imekuwa duni kabisa.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Huyu ni mwendesha bodaboda pia na mwananchi mwingine hapa. Kaka, karibu. Kwanza unaweza kutakadamu kwa kutueleza jina lako.
Mi naitwa Kioko Muli.
Gharama ya maisha bado ingali juu. Rais alikuwa amesema miezi 3 ya kwanza itakuwa imeshuka. Nyinyi kama wananchi, ni kipi cha dharura kishughulikiwe na serikali?
Mimi kwa maoni yangu, serikali ya William Samoei Ruto ilianza kwa nikiweka Biblia chini, siku 100, miezi 3, miezi 6 yaelekea, bado twasubiri. Shida mwafaka ama shida kubwa ya hii serikali ni moja. Rais amenunua, he has bought whatever the opposition is selling. The opposition is in politics. He has decided to go into politics and to continue in politics. Reason behind it, tunaona rais wetu akifanya kazi juu ya magari saizi badala ya kufanya kazi ofisini. Ukiangalia the state of the nation, insecurity, it's rampant, it's very high. People are suffering. There is no food. Rather than addressing issues, he has started politics early. Actually, rais ameanza campaign za 2027 kabla hata kumaliza miezi 6 ofisini, which is a thing yenye itatuat. And you know, when a nation is in politics day in, day out, there's nothing you can do. The president asked for a strong opposition. What are we seeing? He's messing up with the opposition. So it's like chenye anasema si chenye anataka. Kwa maana if you are in bed with the opposition legislators, it means that the opposition won't work. You just want to be a puppet. You want them to be your puppets. You want to be their hub. And there is nothing which will happen. When you look the cabinet yenye alitupea, kusema ukweli, sijui kama cabinet ilianza kazi ama bado. Juu hata ukiangalia masuala ya kigeni, mwenye anatumwa ni Moses Kuria. Yet kuna Minister for Foreign Affairs, Alfred Mutua. Hadi tunashangaa who is doing what. What I can say is that the government is not really organized up to now. They need to pull up their socks. They need to organize themselves so that they may deliver.
Naam, na tukimalizia, wewe unahisi kwa upande wa bidhaa nini ishughulikiwe haraka haraka na serikali?
Hata kushughulikia si issue juu naona tukisema ishughulikiwe ni kila kitu. Sianze mahali tu alisema ataanza, aanze anywhere juu kila kitu iko juu saa hizi. Let him start from anywhere. Mi sina kitu specific ya kusema anzeni hapa serikali, kila kitu iko juu. Fanyeni chenye mnataka. Mwananchi akichoka, I tell you itakuwa one term government.
Naam, asante sana. Ni maoni yake. Mmoja anahisi kwamba bidhaa ya mafuta ingali juu zaidi na inaathiri shughuli za kawaida kwa mwananchi wa kawaida. Mwingine naye pia anahisi kwamba kila kitu kwa sasa kipo juu na ni serikali kuweza kuangazia kuanza kubadilisha na kushusha gharama ya maisha. Ni hayo tu kutoka katika kaunti ya Machakos, nikiregesha kwako studio, mimi ni Nicholas Mbai.
Asante sana Nicholas Mbai kwa taarifa hiyo. Na operesheni ya jeshi ikiendelea katika eneo la Pokot Magharibi, wakili wa mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing Danstan Omari anasema kwamba idara ya DCI inaendeleza uchunguzi kuhusiana na madai ya mbunge huyo kumiliki ndege mbili yenye rangi nyeupe na madai ya uhalalishaji wa fedha. Mbunge wa Kacheliba Titus Lotee anasema kwamba jamii hiyo inabaguliwa katika operesheni ya kuwakabili wezi wa mifugo katika maeneo haya.
And also the question about the white chopper. Now Mheshimiwa is being told they are investigating not the white chopper. They are now investigating two unknown choppers. Mheshimiwa does not keep any chopper in his bedroom. A chopper, an helicopter, is stationed at the Directorate of Civil Aviation at Wilson. The itinerary where that chopper has gone is known to government. So we don't understand this story telling that Mheshimiwa should deal about the chopper. We have told them the choppers are at Wilson. Let them go and get the choppers there. Let them take the photos that they want. That information is there. On the question of money laundering, Mheshimiwa has never been involved in money laundering and is available here. These accounts are known. They are known all over. So really, we are seeing a very expeditious type of investigation that is mutating. This is simply to divert Mheshimiwa, to put him being busy firefighting nothing while the operation in Pokot is going without his input. You've seen the duration. He is supposed to leave here, go to the constituency to deal with the Pokots. But now he's being put at the DCI.
That we have not seen legislators from the neighboring Turkana County being arraigned here, when they are in record in the media actually calling for beating the drums of war. I did not see Mheshimiwa here beating any drums of war, but I know and I can produce clips of the counterparts from Turkana. We can produce clips of legislators from Turkana carrying illegal guns. We can produce police evidence of vehicles, government vehicles belonging to the legislators of Turkana actually being arrested for having guns. They have never been brought here for questioning.
Namna washukiwa wane wanaodaiwa kuhusika katika wizi wa zaidi ya shilingi milioni 450 katika hazina ya mikopo ya Fuliza wameachiliwa kwa dhamana. Hakimu Susan Shitubi aliwaachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au mdhamini wa kiasi sawia na hicho. Hapo awali washukiwa hao walikuwa wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja. Ila upande wa mashtaka ukawarejesha tena mahakamani kuwafungulia mashtaka ya kupinga kuachiliwa kwao. Upande wa mashtaka ukidai kuwa kiwango cha fedha zilizoibiwa ni kikubwa akilinganishwa na dhamana waliopewa. Hatimaye, baada ya kuzingatia maelezo ya pande zote ya maelezo kutoka maelekezo ya kutoa dhamana, hakimu Shitubi aliwaachilia tena kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja.
Article 49 of the Constitution provides for bond bail as a constitutional right that should be granted unless there are compelling reasons not to, and it should be on reasonable terms. In making this decision, the court is guided by Article 52 of the Constitution, which also underpins the presumption of innocence of an accused person. Each case should be treated taking into consideration its special circumstances. Terms that are too excessive may amount to a de facto imprisonment. To give bond bail terms that are too low, on the other hand, may entice the accused persons to escape and is equally against the bond bail policy guidelines. The terms are basically meant to ensure that an accused person attends court when required and should not be seen to be punitive, but of course should be seen to be sensitive to all circumstances pertaining. You can also see paragraph, page, that is page 9, paragraph 31 D of the Bond Bail Policy Guidelines, section. The nature of the charge and even the possibility of an accused person meeting the terms are matters of consideration. In conclusion, in this matter, 2 million plus one such surety, in the alternative, a cash bail of 1 million to contact persons.
Alipokuwa akikagua miradi katika eneo bunge lake, Alice Ng'ang'a alisema kuwa uongozi wa gavana umezidi kupuuza sekta ya afya kando na mtangulizi wake. Aidha, amemtaka gavana kuzuru hospitali hiyo ili kutathmini hali kamili.
Gavana Kimani Wamatangi, tafadhali, Thika level 5 iko chini tena zaidi. Hakuna kazi inaendelea pale. Wakati wa Kabogo kulikuwa na madawa, wakati wa Waititu kulikuwa na madawa, wakati wa Nyoro kulikuwa na madawa. Wakati wako gavana, saa hii Thika level 5 iko chini tena zaidi. Hakuna kitu inaendelea hapo. Kwa hivyo sisi wana Thika, tangu uchaguliwa tujakuona Thika, kuja Thika level 5, fanyia watu wa Thika kazi. Thika level 5 it is in a very terrible state. Kwa hivyo tunakuita na sio kukuita peke yake. Mimi kama mjumbe wa Thika ndio tusianze vita, Kimani Wamatangi. Nimekupatia wiki 2. Kuja uhudumie wana Thika. Kule usafi, sijui mara ya mwisho Thika level 5 ilioshwa ni siku gani? Ni kuchafu tena zaidi. Kuja uangalie Thika level 5 na utupatie madawa, ndio tunauliza.
Namna wakazi kutoka eneo la Enogo katika eneo bunge la Aldai kaunti ya Nandi wameandamana kumshinikiza gavana wa kaunti hiyo kuzindua rasmi zahanati ya Enogo iliyojengwa takriban miaka 20 iliyopita. Wakazi hao wameilaumu serikali kwa kututilia maanani matakwa yao ya afya, huku wakidokeza kuwa watalazimika ama wanalazimika kutembea mwendo mrefu ili kupata huduma za afya. Vilevile wakazi wamemtaka gavana Stephen Sang kutekeleza wajibu wake kuleta huduma ama kuinua hadhi ya huduma katika eneo hilo.
Sisi hatukujua kwamba atuonyeshe maneno. Kidogo tuliporudi hapa akasema basi kama anakuja ground.
Watu wenye wanapata accident hapa within Kipsigak Makoko highway na hizi mabarabara zetu, inabidi mara nyingi wanapelekwa mbali. Kitambo watu wanafika kwa hospitali watakuwa tulikuwa na case juzi, mtu aliumia hapo hivi, tungekuwa na alikongwa hapo last week, 2 weeks ago, kuna mmoja wetu alikongwa hapo within Ndurio Market. Tungekuwa na operational hospital hapa, angepata first aid before apelekwe referral facility.
Tembea kilomita mingi, tunaenda Kapkole, tunaenda Kaptumo, mara watoto wamama wanajifungua njiani. Kama hii hospitali ingefunguliwa hapa, si wangetusaidia, wangetufaidika, tusaidia hapa tupate nini matibabu yetu, ama wajifungue hapa, ama tupate huduma yeyote.
Hii hospitali tulichanga pesa. Gharama ya hii hospitali ni karibu milioni 10. Mkiona hii miti imezunguka hii hospitali ni sisi tulipanda. Mtu akiwa mgonjwa tunaenda mpaka Kaptumo ama Kupuja. Kuna hospitali location ya Ndurio. Hiyo ni shida yetu. Maumivu madogo madogo tukipata tunaenda mbali sana. Hao wananchi wa Ndurio location wanasikia uchungu kwa sababu wameinvest kwa hii hospitali na hawaoni usaidizi wowote.
Katika masuala mengine ni kuwa shirika la Catholic Relief Services CRS limewaleta pamoja viongozi wa kidini katika kaunti ya Vihiga kuwapa mafunzo ya malezi ya mtoto mchanga ili kuhakikisha kuwa mtoto analelewa bila ama akiwa na tabia njema. Kulingana na shirika hilo, mpango huo unalenga kutoa mafunzo ya kuwalea watoto walio chini ya umri wa miaka 3. Kulingana na viongozi wa kidini, hatua hii itasaidia pakubwa kupunguza visa vya nidhamu ambavyo hushuhudiwa mtoto anapokuwa ama anapobalehe, kauli ambayo iliungwa mkono na afisa wa watoto.
Tunatoka kwenda kueleza jamii, hasa hasa mtoto anapokuwa bado yuko tumboni mwa mama hajazaliwa, malezi ya mama na baba pale yawe mazuri, ama sivyo mkiwa kwa mfano watu wa fujo, wa kupigana, kutukanana na kushambuliana, Ile ina affect mtoto ndani ya tumbo vile vile.
CRS has made it to us clearly today, in partnership with all the stakeholders within Vihiga County, that this is the start of life. And this is where if life is ignored, if knowledge is not passed to our people, we are lost.
Once the child is taken care of at that stage, then the development of the child is assured.
Bila shaka ni wakati wangu wa kukamilisha awamu hii ya matukio mtambuko, awamu ya saa 7, ila dakika 2-3 zijazo atakuwa akiingia mwanahabari wetu wa michezo Lucky Heriano katika.